Naitwa Oscar Hunter. Kwa kweli inasikitisha kwa sababu kuna huduma zingine zinahitajika kwa muda huu. Kwa mfano watu wa karo za watoto saizi ndio ziko kwenye hot soup saizi. Sasa kama unafungia, ina maana kuna watoto wengine watakwenda shule. Bahati mbaya hatujapata nafasi ya kuongea nao. Tumekuta tangazo mlangoni kwamba tayari wamefunga, kwa hiyo hata jinsi ya kuweza kuhojiana nao tumeshindwa kupata jinsi ya kuwaona. Mimi ushauri wangu ni kwamba walau wawaruhusu watu waendelee kuhudumiwa kwa kipindi kifupi ili tuweze kuokoa watoto waweze kwenda shule.
Majina yangu naitwa Mr. Zablon Zakayo. Naishi Bukoba Manispaa. Mimi ni fundi. Na sisi tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua pesa kwa sababu tumeanzisha kundi la umoja wa mafundi. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaanza kukusanya pesa na kuziweka kwenye benki ya wakulima, na leo ilikuwa ni siku ya kuchukua pesa kwa ajili ya kuzipeleka kwa ajili tumeshaanza ya mkopo. Kwa hiyo kuna wenzetu waliokuwa wanahitaji hiyo pesa kwa ajili ya kuizungusha, lakini tumefika hapa tumekuta huduma imefungwa. Kwa maana hiyo utaratibu wetu na jinsi tulivyokuwa tunataka kujinasua katika lindi hili la ujasiriamali tunaona imekuwa vigumu, na tulikuwa tunaomba serikali vitu kama hivi viangalie, kwa sababu kitu kama benki tukisikia kwamba kimefungiwa tunasikitika sana, maana inaonekana kwamba ni kundi lililoanzishwa la watu wauni ambao wananchi wanakuwa na uhakika nalo. Sasa hivi tunasikitika sana, kwa sababu nadhani kuna na watu wengine ambao hawajapata taarifa, ukizingatia kwamba muda huu ni watu wanaenda kuchukua karo za wanafunzi walikuwa wanaweka humu, na utaratibu tunaojua wa kisheria inawezekana ikachukua kama siku 90. Kwa hiyo itatuathiri sana. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kuna na taasisi nyingine iweze kuzifanyia kazi ili kusudi sije kuleta madhara kwenye nani.
Adelfinus Adalbert Alikadi. Nimesikitika kupokea taarifa hiyo leo ni saa 7 kwenye saa 2 asubuhi kwamba benki ya KFCB imefungiwa. Leo ilikuwa ni siku yangu ya kurejesha pesa. Niliweka pesa hapa, huwa nafanyisha biashara yangu mimi mjasiriamali mdogo mdogo, kuuzisha mashine, lakini leo nilipaswa niende nichukue pesa ya kwenda kurejesha alafu na kulipa umeme. Baada ya kufika nikazungumza na mhusika akasema tumefungiwa. Ushauri wangu, naomba serikali ijaribu kutusaidia tuweze kupata pesa yetu, kwa sababu tunaitegemea sana. Kuna karo za watoto pia. Ningeomba nipate serikali itutangazie kabisa kama hiyo tunaweza kupata hiyo pesa yetu, kwa sababu bado tunategemewa watoto kuwapeleka shule Januari hii, ili kusudi tuangalie tufanye utaratibu gani mwingine zaidi. Na hapa nilipo nimekwama kwa sababu ndio pesa inayoendesha katika biashara yangu ambayo hii imefungiwa kwenye benki ya KFCB.